Kubwa na habari mbaya kabisa kwenye tasnia ya habari ni kwamba tumekumbwa na msiba mzito wa mtangazaji mkongwe Fredi Fidelis Fredwa ambaye pia alikuwa mtangazaji wa Times FM, Clouds pamoja na Radio Free Africa. Amepata ajali ya gari siku ya Ijumaa na of course tuko na mtu ambaye anafanya naye kazi ofisi moja, Millardy Ayo.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tujue kidogo yeye amefahamiana vipi na bwana Fredwa. Mambo vipi boss?
Safi brother.
Bwana pole sana.
Pole nawe pia.
Nashukuru sana. Tunaweza tukapata labda background ya wewe na Fredwa ilikuwaje ukakutana naye na vitu kama.
Okay. Fredwa kwanza mimi nilikuwa shabiki yake na nimekuwa nikimsikiza toka niko shule. Long time sana akiwa Radio Free Africa. So ilikuwa pia ni heshima na nafasi ya kipekee sana kufanya naye kazi kwenye ofisi moja. Na sisemi kwa sababu labda amefariki au ametangulia, lakini ilikuwa ni jambo la heshima la siku zote. Na nilikuwa najisikia furaha sana. Ni watu ambao wamekaa kwenye media kwa muda mrefu, wana experience, ni shule nzuri. Lakini pia alikuwa binadamu mzuri. Alikuwa tu mtu poa, yani mtu poa sana. Na sijawahi kuzoea taarifa za kifo. Siku zote kifo bana hakizoeleki ndugu yangu. Kinapokuja kinashtua, especially kama ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu, na especially kama ikiwa ni ghafla inakuwa noma sana. So nilishtushwa sana na taarifa zake, yani ile Jumamosi ilikuwa noma sana, noma sana, na ni kifo cha kilichotokana na ajali. Ya, kwa ni mtu ambaye tu jana yake hata DJ Venture alikuwa naye kwenye sehemu yake pale. So 255 Lounge, yani ilikuwa poa sana. So ni habari ambayo imehuzunisha, lakini Fredwa pia ni mtu ambaye nimezaliwa naye siku moja. Hiyo ni jambo ambalo pia nilikuja kufurahi sana, yani nilivyokuja kuta kwamba Fredwa kumbe naye amezaliwa tarehe 26 Januari kama mimi, umeona eh? Kwa hiyo siku ya birthday tulikuwa tunachekiana, ni mwana wewe siku yetu mwanangu nini hivyo, yani haya ilikuwa noma sana. So bana tumepoteza mtu na tasnia imepoteza mtu. Ukiangalia Fredwa alipata umaarufu kutokana na show yake ambayo alikuwa anaifanya Radio Free Africa. Asubuhi ile ilikuwa anapiga sindano tano za moto, ilikuwa balaa. Mimi niko Arusha namsikiliza, yani sijui hata kama nitakuja kufanya kazi kwenye radio kubwa, yani sikuwahi kudhani. So da bana ni kifo bana ni huzuni sana sana.
Okay, siku ya Jumamosi ulipata taarifa nahisi mchana mchana, labda watu ulikuwa kwenye mazingira gani na ilikuwaje hiyo taarifa ikakujia?
Nilikuwa nyumbani na nilipigiwa simu na mtu ambaye anafanya kazi Clouds. Akaniambia bana, umepata taarifa za msiba. Kwanza nikashtuka. Mimi nikipata yani mtu akinicheki kwa design hiyo lazima nishtuke yani. Yani lazima nishtuke, nani Fredwa? Ibidi nikae kwanza chini. Ibidi nikae kwanza chini. Yani bana, unajua mtu ambaye alikuwa haumwi. Mtu ambaye unajua mmeonana siku kadhaa chache zilizopita na yuko fresh. Ilihuzunisha sana. Yani nilikosa nguvu sana. Yani hata ile habari wakati naipeleka naiandika, kwanza ilichukua muda yani. Yani ilichukua muda kama dakika 30 hivi. Yani nawaza tu, yani nimeshindwa kuposti na recall. Unajua ukipata taarifa za ghafla unaanza kurecall matukio ya jamaa. Naanza kupiga sasa simu bana, kwani imekuwaje? Unaona eh? Naambiwa tu gari alipata ajali, ameingia tu mtaroni. Na taarifa ambazo nilipewa mwanzoni nilikuwa nasema mtu ambaye alikuwa naye alitoka, yani hakufariki. Alichukuliwa mpaka akaenda polisi akatoa maelezo pale. Lakini Fredwa anasema alifariki muda mfupi baada ya ajali. Sasa sijui ilikuwa ni mshtuko, sijui ni nini, lakini da bali alihuzunika sana sana.
Kwenye maisha ya kawaida labda mkiwa mnafanya kazi, ni kitu gani ambacho umekijifunza kupitia kwa Fredwa?
Ni mtu wa energy na alikuwa ni legendary, ni mtangazaji mkubwa sana, lakini ni mtu ambaye ulikuwa unaweza ukamweka popote. Fred akiamua kufanya kazi anatisha. Alikuwa na bana, alikuwa yani yule jamaa alikuwa noma sana.
Kwenye tasnia ya habari kwa sasa hivi tumepungukiwa sana na watu wa vile kama Fredwa, na alishawahi kuwa mtangazaji bora miaka kuanzia miaka 2000, 2000 wakati huko Radio Free, kwa ni mtu ambaye yuko moto sana. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa tujifunze sisi kama watu ambao tuko kwenye hii tasnia ya habari kutoka kwa Fredwa?
Fredwa alikuwa na upekee. Fredwa alikuwa na upekee. Alikuwa na upekee, alikuwa na upekee na energy yake pia ni kitu cha yani akiwa kwenye redio, unajua ile asubuhi, yani alikuwa akiliamsha asubuhi akisema good morning, yani alikuwa na, unajua kuna kitu kingine, kuna vitu vingine viko ndani ya mtu unashindwa kuvielezea, lakini alikuwa ana upekee. Yani Mungu alimuumba Alimjalia kipawa cha upekee sana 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 sana, kuanzia sauti, kuanzia namna ya kucheza na wakati. Anajua sasa hivi ni asubuhi, vibe la asubuhi inakuwaje, unaongea vipi na mtu ambaye ametoka kuamka, unaongea vipi na mtu ambaye yuko bado kitandani anasikiza redio, unaongea vipi na mtu ambaye siku yake ya jana haikuwa nzuri ama siku yake ya leo anaona sio nzuri, yani unaongea naye vipi? Alikuwa anawamaliza wote vizuri. Fredwa alikuwa noma sana, noma sana.
Sawa, na labda kuna lolote la kuongea labda kwa Tanzania?
Mi sina la kuongea kwa Tanzania, lakini zaidi naendelea kumwombea kaka yangu, my brother kabisa, legendary Fredwa, Mwenyezi Mungu ampumzishe sehemu pema na tuendelee kujifunza. Mimi pia mtu anapofariki especially katika umri ambao bado alikuwa anadai, huwa inaniuma sana. Alafu pia nikiangalia familia ndio huwa inaniumiza kabisa. Yaani nisikudanganye, yani inaweza kawa sisemi au siongei labda kwenye public, lakini huwa inaniumiza sana. Huwa nawaza ni sasa, unajua bana, unajua kukosa mzazi especially kama watoto wale wale wadogo. Alafu kitu kingine pia Fred alikuwa anapenda sana familia yake, yani alikuwa anapenda, ukiangalia hata posti zake, yani anaposti yuko na watoto nini, yani kuna namna fulani unaona ni mshua, yani ni baba anapenda familia na nini. So ikitokea vifo kama hivyo, yani kwa mfano kama ile siku ambayo nimepata taarifa yake ya msiba, niliingia kwenye peji yake ya Fredwa, nikashuka chini kwenye posti, nadhani nilifika katika posti ya kwanza, nilikuwa naangalia tu yani, bana, ukipita kwenye peji yake utaelewa alikuwa ni mtu wa aina gani yani. Alikuwa ni mtu wa vibe mpaka kwa familia yake na alikuwa anaipenda sana. So tunamwombea na tunaiombea pia familia yake. Yeah, tunawaombea faraja, tunawaombea wapate nguvu kwa sababu ni wakati mgumu sana. Na unajua na yani hata kwa mfano ile habari wakati naipeleka hewani, hata nilikuwa nawaza nikasema, kwa sababu nilipata habari exactly hiyo time amefariki. Nikasema hata nilikuwa na sita, nikasema maskini sasa hii habari naipeleka, mke wake atakuwa hata hajapata taarifa ya kupigiwa hata simu au nini, ataiona kwenye media.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Aliwaza vitu vingi sana. Unajua kwa sababu ni kifo cha ajali, kwa ni kifo cha ghafla, kwa hata mke wake inawezekana alikuwa hajui.
Ratiba iliyopo sasa hivi ni kwamba tutakuwa tunaondoka hapa kwa ajili ya kuelekea kanisani ambako kutakuwa na ibada itakayoongozwa na viongozi wetu wa kiroho wote ambao kanisa limeandaa kwa ajili ya ibada hiyo.
Kwa hiyo imagine ukiona taarifa ya mpendwa wako, ya mtu wako kwenye mtandao tena amefariki. I say,
Kwa hiyo mwili utatoka ndani
ile moment ngumu sana man. Tuendelee tu kumwombea.
na kusogea pale kwenye gari.
Kifo tumeumbiwa, lakini yeah.
Naomba pia gari isogee pembeni, gari ya kuchukua mwili
Waga unapataga labda attacking maybe, unajua watu wanaweza kuona umepost kama habari kama ile, wengine wanaweza wahisi labda unafurahia, labda unafurahia kupata habari, si unajua zile.
itakayoongoza msafara huu. Alafu tutafuatana wote kwa pamoja tukisubiria ndugu jamaa na marafiki kuelekea kanisani
Ah, huyu anapenda kupost, waga unapataga zile negative labda comment.
Hapana, hapana, hapana.
ambako ibada itafanyika.
Nadhani followers wangu wanauelewa kwamba jukumu la habari
Kwa hiyo kama kuna yeyote akikuuliza nini kinaendelea, fahamishe kwamba tunaelekea kanisani, kanisa la Katoliki la Mtakatifu Gaspar Dello.
ni jukumu la kawaida kuwaishwa. Yeah. Sijai kupata hivyo kusema kweli.
Tutaongozana wote kutoka hapa ili kurahisisha
Yeah.
Hongera sana my brother na pole sana.
Bana, nashukuru sana. Pole nanyi pia.
kutoka hapa kwenda pale. Na niwaambie tu ni kipande kifupi ambacho